Tulikuwa tunamalizia siku yetu ya pili ya kukutana na wenye viti pamoja na wakuu wa taasisi, na leo focus kubwa ilikuwa ni taasisi ambazo sio za kibiashara ambazo jumla ni kama 187. Kwa hiyo ni kundi kubwa la leo kuliko lile la jana. Na taasisi hizi ni mchanganyiko na taasisi za maji, una za afya Muhimbili, Moi na kadhalika, una vyuo vikuu vyetu vyote na nyingi za research and so forth. Kwa bado katika mazungumzo yetu ya leo tulikuwa tunakumbushana wajibu, mipango iliyoko mbele na mategemeo yetu kutoka kwenye taasisi hizo ili tuweze kuona kila ambacho wanakifanya. Kwa mojawapo ya vitu ambavyo tunavihitaji kwa wale ambao hawatengenezi faida, tunahitaji basi wapunguze utegemezi kutoka kwenye serikali kuu. Kwa hiyo huo ndio mchango ambao unaweza kuutoa kama huna uwezo wa kuchangia faida kwenye serikali kuu. Wale ambao wanachangia tunataka waendelee kuchangia, lakini kwa kuongeza ufanisi. Kikubwa ambacho tunataka ni kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye taasisi yoyote, then tuwe na ufuatiliaji wa karibu wa kuona kwamba maslahi yake yanaweza yakaonekana. Lakini pamoja na hayo, kama tulivyofanya kundi la jana na leo pia ilikuwa ni kukumbushana mambo ya msingi katika utawala bora, mambo ya governance, na kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri, wanakuwa very strict especially kwenye mambo ya CAG, na kuhakikisha kwamba yale matatizo mawili yanapata tiba ya kutosha, ambayo ni issues zinazojirudia kwenye ukaguzi na kufunga issue. Kwa swala la kufunga issue limeonekana linaenda vizuri katika ripoti ya CAG ya sasa hivi. Kwa hiyo tunafikiri tuendelee kufanya juhudi kubwa kwa sababu walifunga issue nyingi, waendelee hivyo hivyo kufanya hivyo. Lakini pia swala la issue zinazojirudia zisionekane tena. Kwa lengo ni kwamba bodi lazima ziwe very strict na ziweze kuchukua hatua. Lakini pili, tunataka tuone utendaji kazi wao wa karibu zaidi kati ya wao na wao. Lakini ndani ya mkutano wote imetuwezesha sisi kuweza kupata feedback zao baada ya wao kujua kule tunakoelekea. Alafu sasa tutayatengenezea mkakati ulio mkubwa zaidi ambao nafikiri kwa kipindi cha mwezi Mei tutakutana nao tukiwa Arusha na tutatengeneza msingi imara ya wapi tunataka twende.
Mkutano wa leo ni mkutano kati ya wenye viti wa bodi na watendaji wa mashirika na taasisi za umma, ambapo tumekutana na msajili wa hazina ndugu Nehemia Mchechu na kuzungumza mambo yanayohusu kwanza historia, majukumu, lakini pia kubadilishana mawazo na kupata mwelekeo wa msajili wa hazina kuhusu usimamizi na uendelevu wa mashirika na taasisi za umma. Kwa kweli mkutano umekuwa ni mzuri kwa kuwa msajili wa hazina amesisitiza kwanza nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba mashirika ya umma yanakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa kwa maana ya mapato, kwa maana ya ajira na kwa maana ya uendelevu wa mashirika yenyewe. Lakini pia msajili wa hazina amesisitiza kwamba iko haja ya mashirika ya umma kujitafiti, kujitathmini kwa lengo la kuongeza mchango wake katika mfuko wa fedha ambao sio wa kodi. Kwa sasa hivi mashirika yote ya umma ambayo ni takribani 298 tunachangia shilingi bilioni 800 tu kwa mwaka, lakini kwa mwaka huu inatarajiwa tuchangie angalau shilingi trilioni 1. Na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa wa serikali ambao umefanyika, na uwekezaji wenyewe kwa sasa hivi umefikia trilioni 70. Unaweza ukaona uchangiaji kwa njia ambayo sio ya kodi bado ni mdogo sana. Vile vile msajili wa hazina amesisitiza sana kwamba bodi zina wajibu wa kusimamia utendaji, zina wajibu wa kusimamia rasilimali kazi na wajibu wa kusimamia taratibu mbalimbali ili kusudi utendaji uweze kuwa wa hali ya juu.